Unganisha na rehema. Halo. Kianza kusema mbingu itasema, ardhi itasema, dunia nzima itajua ya kwamba Bwana amesema. Dunia nzima itajua ya kwamba Bwana amesema. Mapepo atajua Bwana amesema. Wachawi watajua Bwana amesema. Majini atajua Bwana amesema. Kuzimu itajua Bwana amesema. Bwana amesema, amesema. Lepara masikini. Kaa kidogo. Haya ni maneno ya ajabu sana. Kama unaombaga usikie sauti ya Mungu, hii ndo dawa ya kuanza kusikia sauti ya Mungu kwa kile utachokuwa unaomba. Unganisha na rehema, unganisha na huruma, unganisha. Kama uwezi usijidai mjanja, kopi kama ilivyo. Halo. Musa kujidai mjanja alikuwa na kopi kama ilivyo, kukopi na kupesti. Kukopi na kufanyaje? Kama ilivyo. Hebu endelea. Bwana akasema,
Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa.
Sasa uzuri wa hivi, ukimaliza kukoti, Mungu aseme kama neno langu lilivyokuwa. Anasema kama neno lako lilivyo, kwa sababu anakupa hatimiliki ya haya maombi. Kila ambaye anajifunza elimu hii ya utukufu wa Mungu wa burudisho, Mungu wangu anampa hatimiliki. Kwa hiyo kusimama anasema kama lilivyokuwa. Kwa hiyo ikifika sehemu aachi neno lako likadondoka. Kila neno unalotamka linakuwa.
Amen.
Kwa sababu umebeba rehema, umebeba huruma, umebeba fadhili. Kwa hiyo mbinguni unatambulika wewe ni chombo cha rehema. Kwa kila kitu utachokuwa unatamka, kila hata kama unatamka utamu ushangae imekuwa.
Amen.
Ndio maana kuna level ya mtu usishindane naye. Huwezi jua ranki yake. Kila atachosema iwe ni utani, iwe nini kinakuwa. Na bado kwake si adhabu. Kwake sio kosa. Halo. Halo. Nakumbuka mara ya kwanza ni vitu vizito kidogo. Nilipata neema hii mapema, lakini mimi nilichelewa kuingia charismatic sababu kule vijijini, jiografia kule. Halo. Na tatizo langu mguu kwa iko hivyo. Nakumbuka nikiwa darasa la 6, mzee wangu akamleta, mtoto akasema mchepuko. Halo. Kwa akamleta nyumbani, alikuwa tuna safari, akamleta akalala pale kwenye familia. Kwa tulikuwa tujui, tukajua tu ni nini? Ni mgeni tu. Halo, ni mgeni? Siku moja mama akaniambia, unajua yule alikuja ni hivi na hivi na hivi, akaeleza hizo lugha ya kiutu uzima. Neno tu likanitoka. Nikamwambia hivi, kamwambia baba hivi, huyo mama amalizi wiki. Hakumaliza wiki. Halo. Tunaongea kwa lugha ya mafumbo. Ukinihukumu nakwambia sikusema moja mbili tatu. Nasema hakumaliza wiki. Hakumaliza. Babangu alilia. Kwa wakati analia, yeye akafuata jina langu la nani, Wachaga wanaelewa. Mtoto wa pili wa kiume anaitwa nani? Lelo. Amina, kwa mama kwenye ule uzao. Yule mama kweli ame Mungu ame. Halo, Mungu ame. Ndio hapo sasa nikaanza na utisho mkubwa sana kwenye familia mpaka kwenye ukoo. Nikitamka kitu, sijajua wewe labda unajichukuliaje, lakini nikiangalia mfumo huu wa kibibilia kama kina Elia, wao sio wa kawaida. Sasa kipindi kile lakini nilikuwa bado sijapata pata zile elimu pia za kunyamaza. Siku hizi sitamki tamki ovyo ovyo. Halo. Halo. Lakini kati ya vitu vingine kuwa makini ni hivi, mtu mwingine anaweza kuwa na kitu kama hicho. Kwa anajitahidi anafanyaje? Anakaa kimya. Lakini ukimkera kwa sababu na yeye ni mwanadamu. Ukimkera kwa sababu na yeye ni nini?
Mwanadamu.
Uoga anaweza kajikuta amefanyaje? Inakuwa. Yaani uoga inakuwa. Ndio maana ukiona hata mtumishi amekufanyaje, jitahidi nyamaza kimya, usimkerekere. Mwambie jirani yako usimkerekere.
Usimkerekere.
Mwambie tena usimkerekere.
Usimkerekere.
Mwambie naye ni binadamu.
Naye ni binadamu.
Mwambie usikerekere.
Usikerekere.
Mwambie usimkerekere kiongozi.
Mwambie tena usimkerekere kiongozi. Mwambie kumbuka naye ni binadamu. Afu mwambie shauri yako. Tena mbaya zaidi ameshapewa mamlaka. Na maana unakuwa kama chini yake. Sasa vitu ambavyo hujui ni hivyo. Kama kwa kitu chochote umekiona, omba tu, omba rehema. Mwambie Mungu wewe wajua. Mwambie tu Bwana wewe, afu unakula 50 zako. Nzuri eh? Afu unakula nini?
50 zangu.
Ukisikia mtu amekuletea vitu mbele, mwambie mimi sijui, lakini wewe Bwana, afu unaendelea na 50, itakusaidia sana. Kwa sababu ukija kwenye masuala, kwa sababu tuko pamoja, tunaimba pamoja, tunacheza pamoja, inafika sehemu unaweza kuwazoea watu wote ukafikiri wote wako nini? Sawa. Kumbe huwezi jua katika ulimwengu wa roho mwingine yuko kwenye renki gani. Ishi sio kuhubiri, ishi sio kuimba. Kuna mtu mwingine anaweza akakaa hivi hajawahi kuhubiri mahali popote. Utashangaa kwenye ulimwengu wa roho renki yake ni kubwa kuliko watu wote ambao wameshakuona kwa wanahubiri. Waulize kama akina Danieli watu walikuwa wanahubiri. Lakini wao ndio renki yao ilikuwa kubwa nyakati zile. Wao ndio walikuwa wanatoa matamko katika ulimwengu wa roho yanaongoza nchi. Vile atakusema ndivyo inakuwa. Akiamua mfalme huyu atawale, mfalme huyu asitawale, yeye ndio alikuwa anaamua. Nyie mtapiga kura sawa, lakini yeye ndio anaamua. Halo. Yeye ndio anafanyaje? Aliyosababisha mpaka mkono ukatokea ukaandika mene mene tekeli peresi. Aliyosababisha Danieli. Na ndio maana watu wote walishindwa kutafsiri. Hapo akaitwa Danieli. Afu mwambie jirani yako akaamua.
Akaamua.
Yule mfalme atawale wasitawale. Alipa miaka. Halo. Kwa hiyo ukiona hivi usichukulie watu poa, kwa sababu tu unakuja nao hivi unaongea naye. Sababu mnakaa naye, unaruka naye, mnaomba naye, unachukulia. Huwezi jua namna alivyoitwa. Huwezi jua namna nini?
Alivyoitwa.
Huwezi jua namna alivyoitwa. Kina Miriam na wao hivyo walikuwa wanamchukulia Musa poa, kwa sababu wanajua tu huyu ni kaka yetu, huyu ni ndugu yetu, tunamfahamu. Kule kule kwenye kosa. Wana Israeli wote ilikuwa kuoa taifa lingine ni kosa, lakini kwa Musa, alo, kwa Musa haikuwa nini? Kwa hiyo akafikiri kwake naye ni kosa kama watu wengine. Kwa hiyo kwenda kushtaki, ushangaa Mungu anakuja bila hukumu Musa, akamhukumu nani?
Miriam.
Akampiga Miriam na ukoma. Na maana kwa wengine ilikuwa ni kosa, lakini kwa Musa sio nini?
Kosa.
Sio kosa. Ndio maana vitu siige. Hivi ni vitu ambavyo vinasababisha ni uwepo wa Mungu sehemu nyingi ukakata kwa sababu ya vitu vya kuiga. Sababu mtu fulani anafanya nini, ngoja nifanye. Endelea baba.
Lakini hakika yangu kama niishivyo.
Baada ya kutangaza, Mungu anakula kiapo. Uoga, haya ndio maombi ambayo yanasababishaga Mungu anakula kiapo. Halo. Halo.
Halo.
Sio Mungu anakula kiapo. Halo. Ukasema hakika yangu kama nifanyaje?
Niishivyo.
Sikia anasema hivi, hakika yangu kama niishivyo. Na wote tunajua Mungu hafanyi. Ina maana hili ni agano la milele. Nzuri eh? Fikiria Bwana anakuambia hakika yangu kama niishivyo, utastawi siku zote za maisha. Tafsiri yake ni milele. Mungu hafanyi. Halo. Akisema hakika yangu kama niishivyo, familia yako itaangamia. Tafsiri yake siku zote itakuwa nini? Vizuri. Hiyo ni agano la milele.
Amen.
Akisema hakika yangu kama niishivyo, naam.
Tena kama dunia hii nzima itakavyojawa utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri.
Asema hivi, kama niishivyo, asema dunia nzima itajawa na utukufu wangu na zile ishara zilizotenda kwa Misri. Anasema kwamba zitaanza kuonekana. Kumbuka wakati huu Mungu alikuwa amesema uwepo wake uende pamoja nao, utukufu huwezi kwenda pamoja nao, ile dirisha hawataona, zile ishara ya miujiza hawataona. Lakini Musa alipotangaza, baada tu ya kumaliza kutangaza, Mungu anakula kiapo, anasema kama niishivyo, kama niishivyo, kama niishivyo, dunia nzima itajawa na utukufu wa Bwana. Kwamba hakusamehewa tu, alisamehewa akaambiwa na utukufu wangu utaenda pamoja na wewe. Alisamehewa akaambiwa na dirisha langu litaenda pamoja na wewe. Alisamehewa akaambiwa uwepo wangu utaenda pamoja na wewe. Kama niishivyo. Fikiria unapply sheria kwenye uchumi wako. Tafsiri Mungu anakuambia na utukufu wangu utaenda pamoja na wewe. Halo. Fikiria na apply sheria hii kwenye ndoa yako. Mungu atakwambia na utukufu wangu utaenda pamoja na wewe. Fikiria una apply sheria hii kwenye sadaka yako. Mungu atakwambia na utukufu wangu utakuwepo pamoja na roho yako. Kwa maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa sababu unganisha na rehema, utukufu wangu utaenda na wewe. Utaenda nyumbani, utaenda kazini, mpaka kijijini, utatembea na wewe. Hapa nafafanua tu ya maandiko. Siingize maneno yangu huko. Sikia. Mwanadamu ukitenda dhambi akikusamehe, mwanadamu mwenzio wengi wao wanakuambia nimekusamehe lakini
Sitakusahau.
sita.
Sitakusahau.
Ukisikia tu anasema lakini, akwambia sitasahau. Mwingine akwambia nimekusamehe lakini sikupi tena 1 2 3. Nimekusamehe lakini sitaki mazoea. Nimekusamehe lakini mwisho leo kunipigia simu. Nimekusamehe lakini usiniite tena mimi ndugu yako. Nimekusamehe lakini sitarudiana na wewe kwenye ndoa. Nimekusamehe lakini hautafanya biashara na mimi. Nimekusamehe lakini haufiki mbali. Lakini Mungu akiwapai sheria, ukisikia na kusamehe, akisema akiapa kiapo, si kwamba anasema madhara atakupata, anakuambia kwamba utukufu wangu, burudisho langu litatokea kwako, kwa maana yeye si mwanadamu. Hii ndio sheria ambayo ukiapply, hata kama mwanadamu anataka kugoma, atakubali tu mambo ya Mungu yatokee kwako. Wanadamu wanakwenda kusema nimekusamehe lakini sitakusaidia. Ukiomba rehema kwa mfumo huu, atasema nimekusamehe lakini nitaongeza juhudi katika kukusaidia. Nimekusamehe, ila lakini yake itakuwa faida kwako, italeta bubujiko, haitaleta huzuni, haitaleta hasara, kwa sababu inafunua neema ya Mwenyezi Mungu. Wangapi tunaelewana? Asema dunia nzima itajawa na utukufu. Dunia nzima itajawa na utukufu wa Bwana. Halo, dunia nzima itajawa na utukufu wa nini? Ngoja niunge hichi kitu uweze kuelewa. Kwenye masuala ya matengenezo, hii neema namna inavyoamsha roho ya matengenezo. Sababu matengenezo ni kama kujenga. Sikia, huwezi kujenga kama una maarifa. Kinachosaidia kujenga ni maarifa. Kinachosaidia kujenga watu ni maarifa. Kinachosaidia kujenga kundi ni maarifa. Kinachosaidia kujenga ndoa ni maarifa. Kinachosaidia kujenga watoto ni maarifa. Kinachosaidia kujenga utumishi wako na huduma yako ni maarifa. Kinachosaidia uchumi wako kujengeka ni maarifa. Hakuna maarifa, hakuna kujengeka. Halo. Lakini huwaga maarifa yanachiliwaga na utukufu. Hakuna utukufu, hakuna maarifa. Na unasikia dunia nzima itajawa na maarifa kama maji. Itajawa, utasikia maarifa ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ukiona maarifa, utukufu unakuja, tafsiri yake unaachia maarifa. Lakini ili utukufu uje, ili ya maarifa yaje, yanakuja kwa sababu ya neema. Inaachiliwa baada ya rehema, huruma na fadhili. Hakuna hivyo, hakuna hii neema ya pili. Halo. Halo. Hii neema ikiwepo ndipo kunakuwa na maarifa. Hii neema ikiwepo ndipo kunakuwa na nini? Na tafsiri yake ni ujuzi. Unataka kuwa na ujuzi wa ndoa, unataka kuwa na ujuzi wa kibiashara, ujuzi wa kampuni, ujuzi wa uchumi, ujuzi wa utumishi na huduma, ambao hata kwingine kokote hapafundishwi, lazima kuna second grace. Halo. Hii ndio ile ambayo ukitangaza neema ikishuka, ikiachiwa ujuzi, hata kama umeishia la saba, utajikuta unafungua kampuni, utajikuta unafanya vitu ambavyo hata wanachuo hawawezi kufanya, hata yule master hawezi kufanya, hata yule PhD hawezi kufanya, kwa sababu hii neema inakuja na utukufu, inakuja na maarifa, maarifa ambayo hata mahali popote huwezi kupata. Hii ndio neema. Na hajawahi kusoma injinia mahali popote pale. Hajawahi kufundishwa habari ya kugongelea msumari mahali popote pale. Lakini kwa sababu alipewa hii neema, ikaachia maarifa, akajua namna ya kutengeneza safina. Hajawahi kuona mahali popote pale.
Hii ndio neema ilikuwa inamuelekeza namna kwenda kukata miti ya kutengeneza safina. Ilikuwa inamuelekeza mti huu kata, mti huu acha, mti huu ukiweka safina itazama, mti huu ukiweka safina itaelea, mti huu ukiweka ukipiga msumari utapasuka. Wewe mti huu unafaa, msumari huu unafaa, msumari huu ufai, msumari huu unafaa. Ile neema iliachia maarifa. Kwa hiyo tunapoomba habari ya hii elimu ya utukufu wa Mungu, neema ikishuka itashuka na maarifa. Hayo maarifa yanatumika kutengeneza. Unasikia matengenezo. Amna hiyo, piga maombi mpaka utoe povu. Hizi ni sheria. Hii ndio ile ambayo mitume walikuwa nao wanafunzi wa Yesu. Ile neema ilipowatamia, walifanya vitu ambavyo hata Mafarisayo hawakuweza kufanya. Hata Masadukayo walikuwa na elimu hawakuweza kufanya. Wanashangaa mbona ni watu wa kawaida tena wasiokuwa na elimu. Hii neema ndio iliwapa maarifa haya. Maandiko yanasema naye neema ilifunuliwa, naye yatufundisha. Tafsiri yake neema inafundisha, neema inachia maarifa, neema inachia hekima. Kwa kabla ikifunuliwa, itakufundisha kuwahi, itakufundisha kuomba, itakufundisha kusifu, itakufundisha kufuata neno la Bwana, itakufundisha kufanya utume, itakufundisha kila kitu. Hapo ndo matengenezo haya yanaitwa. Halo. Ase, ni vitu vingi sana. Waga hii waga ndio inaitwa posa, posa kiroho. Halo. Tukapata nafasi tutaifundishaga posa kiroho. Ukitaka kuiposa kitu chako chochote kitu, hata adui siweze kukupokonya. Hadi kama vile unashaonaga mtu akilipiwaga posa, hata familia inamkatazaga usitoke toke. Si unaonaga? Hata kitoka wanaume wanaweza kumuona bado usimchumbie. Yaani katika ulimwengu wa roho tayari imeshatambuliwa, hii ndio posa kiroho. Imeandikwa kwenye Biblia kabisa. Hii ndio unaweza kulipia mtaa wako. Hii ndio unaweza kulipia baba wako. Hii ndio unaweza kumlipia mume wako na mke wako. Hii ndio unaweza kulipia watu. Kwa katika ulimwengu wa roho ikatambulikana hawa tayari ni wa Bwana. Kwa hata shetani akawatafuta hawezi kuwapata. Kwa sababu tayari ushalipiwa posa. Inalipiwa, inalipiwa kwa kutangaza. Mimi naomba tasimama, tachukua bahasha, nitakuja nitaelezea, haina shida, tutapata muda. Ila maombi yetu zaidi tutaunganisha na rehema kwenye sadaka. Na kuomba, sinaga maneno ushawishi.